Soka, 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 soka.
Mke wangu, toka asubuhi naona unazunguka tu unazunguka tu, kuna maana hapaliki hapa leo.
Humu ndani hakuliki, hakupikiki, hakunyweki mpaka mwanangu Doris atakapopatikana. Ndio tutaelewana humu ndani, ndio tutakula humu ndani. Mimi nawezaje kula wakati sijui mwanangu kama amekula, amekunywa, sijui kama yuko hai au amekufa? Nitakuwa na raha gani mimi ya kukaa pale mezani niende kula chakula mimi? Siwezi kula mpaka mwanangu apatikane. Siwezi kula kabisa mpaka mwanangu apatikane.
Mke wangu, nisikilize basi. Doris ni binti yetu wote na sote tunampenda, lakini sasa tukiwa tunamtafuta kwa design hii tuna paniki, itakuwa sio sababu ya kuweza kumpata. Tukae tuongee vizuri, tushauriane, tujue tunampata vipi. Sasa ikiwa mwenzangu na paniki, halafu sio lazima mtu unanilaumu mimi, wakati tulikaa wote tukashauriana vizuri. Sasa leo unanikabidhi mimi lawama zote. Hebu rudi fikiria kwanza, alafu tujue tunafanya nini mke wangu, sawa?
Baba Doris, hivi unajua ni kiasi gani nampenda binti yangu?
Najua mke wangu.
Nawezaje mimi kukaa mbali na binti yangu? Sijui Doris yuko wapi mpaka sasa. Nawezaje kuishi mimi bila binti yangu?
Basi nyamaza, nyamaza, usilie mke wangu.
Doris ndo kila kitu kwenye maisha yangu.
Usilie mke wangu, usilie, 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 usilie mke wangu.
Naumia mme wangu, naumia.
Najua maumivu unayopata na amini, amini mambo yatakaa sawa.
Doris yuko wapi mwanangu?
Sawa mke wangu, nyamaza basi, sawa eh? Sijali, mambo yatakuwa sawa, atapatikana mtoto wetu, sawa.
Sugua vizuri. Ilo brasha hiyo naliona gumu afu unakaza mkono kiasi hicho. Nisugue mpaka uko chini maana mguu wenyewe unasagamba tayari. Kwani uone wenzio kina Inobi pale wanavyosugua maputo pale. Haya, sugua vizuri. Oh! Yaani wewe umeletwa hapa kazi zako ndio hizi. Yaani ukishamaliza kuanika nguo za babako, kule barabarani kuna sehemu kunauza samaki wazuri, ukanichagulia uniletea. Sasa ole wako ukaniletea samaki wako wa kuoza. Nitakachokufanya hutakisahau katika maisha yako.
Mama, mimi hizo kazi siwezi, sijai kufanya nyumbani.
Wewe unanijibu nini? Yaani watu wakupikie, ulishwe, ufanye kila kitu hapa. Umekuja hapa umeokota huko, umekuja kwenye jumba za majumba ya watu ya maana, unaanza kuleta leta ubisho wako hapa. Sikiza nikwambie. Kwani kuna nyumba kama hii? Nakuuliza, kwani kuna nyumba kama hii? Wewe unaona imetoboka hii? Unaona bati lake la zamani? Umetoka huko kwani una shida, una njaa, umeletwa hapa sehemu nzuri, baada ukae kwenye maisha ya raha. Watoto wa kishua wanangu hapa unawababaikia nguo zao unavaa. Alafu anajifanya mama siwezi, mama siwezi. Uko unabeba pengine hata kuni huko kwenu, mwangalie upala wake. Ndio maana wote nywele kwa sababu kubeba mikuni. Ui! Ah! Unaniumiza hili toto hivi vipi?
Mama,
Nitakuumiza wewe. Mguu wa samani, wewe unasugua sugua kwa unasugua kwenye mti hapa. Wewe umekuja hapa fikiri utakula bure, uvae bure, ule bure, ulale na mwanangu bure, ufanye kila kitu bure.
Doris.
Makubwa. Wanaume mpaka nyumbani unaleta sasa hivi. Yaani unaletea wanaume mpaka nyumbani. Mungu wangu utaniharibia watoto wangu. Wawili wangu bado wadogo wale.
naenda kumwangalia kakaangu.
Mimi naenda kumwangalia kakaangu. Kakaako umalaya tu.
Doris. Nini unakifanya pale?
Ah, mbona vile vitu vya kawaida bwana Kioma.
Na huyo ni nani?
Yule ni mama yake Chandimu.
Kwa ndo huru ulikuwa unataka huo kweli?
Ah, bwana usiseme hivyo bwana Kioma.
Sasa sikia, mimi hilo halijanileta hapa. Kilichonileta huko nyumbani kimenuka.
Unatafutwa kila eneo, kila kona. Makaratasi yamebandikwa mji mzima, unatafutwa Doris. Na hapo unaponiona miguu yangu hapa, mama kanituma nje nikuangalie kwa Chandimu.
Mungu wangu.
Na kwa Chandimu si ndo hapa? Sasa hapa natakiwa niondoke na wewe nyumbani. La sivyo mimi nafukuzwa kazi kule nyumbani. Lakini sikia nikwambie kitu Doris. Kama tulivyokubaliana, mimi siwezi kufanyaje? Kubadilisha. Niko bega kwa bega na wewe mpaka mwisho wa tone langu la damu. Hapa nakuacha. Naenda kule nyumbani namwambia mama kwamba sijafanyaje? Sijamkuta. Wala Chandimu mwenyewe sijamkuta. Lakini angalizo, uwe makini sana. Usitoke ndani ovyo ovyo Doris.
Sawa Kioma, nimekuelewa.
Kuja kuniletea mimi matatizo.
Nimekuelewa, sitoki nje nakuahidi.
Mimi naondoka. Kuwa makini.
Kuwa makini pia.
Fanya haraka uje kunisumbua mimi, wa bwanako mwache kwanza.
Mama nakuja.
Tayari nishachukua mzigo. Kama hujawahi kuyaona madawa ya kulevya au unayasikia, haya ndo madawa ya kulevya. Ila Chandimu, ombi langu ni moja tu. Kama tulivyoahidiana, tunafanya hii kazi sio kazi ya kudumu. Unajua tuna malengo yetu. Kwa hiyo tunafanya kwa muda mfupi halafu tunaacha, tunaendelea na vitu vyetu vingine. Si umenielewa?
Kocha, naamini sina kitu cha kupoteza tena kwenye maisha yangu. Kilichopo sasa hivi ni kuitoa familia yangu katika hali ya umaskini tu na kuzipambania ndoto zangu kwa namna yoyote ile. Na ndio maana hata mara ya kwanza ulivyolileta hili dili mezani nililipitisha moja kwa moja, na ninakuahidi tu nitakuwa makini, lakini pia tunatakiwa tuwe na ushirikiano wa hali ya juu.
Cha msingi ni neno hilo umakini, kwa sababu mara nyingi tumezoea kwamba madawa ya kulevya watu tunaonaga kwenye movie au kwenye mataarifa ya habari kwamba watu wanakamatwa kwa sababu ya madawa ya kulevya. Umakini ndo kitu ambacho ni muhimu sana, kwa sababu tusipokuwa makini tunaweza tukapoteza maisha au maisha yetu kuishia jela. Hivyo basi, naomba umakini uwepo zaidi.
Nimekuelewa kocha.
Sawa.
Mume wangu, vipi? Mbona hujalala mpaka saa hizi? Anaonekana ni usiku mkubwa sana saa hizi. Kuna nini?
Laiti ningejua kwamba tatokea haya, ningesikiza ushauri wa mke wangu. Doris, unajua ni jinsi gani ninavyompenda mwanangu. Leo hii nakosa amani. Nimetumia kila gharama kumpata mwanangu, naona amekuwa ni zero. Nimetangaza paka dau, atakayemuona mwanangu imekuwa ni zero. Nakosa amani ya maisha kabisa bila kuwa na mwanangu. Nampenda sana mwanangu Doris.
Usijali mume wangu, Mungu yupo, na kama Mungu yupo hatuna budi kumwomba yeye. Mimi naamini iko siku Doris atarudi, naamini kabisa. Kwa hiyo piga moyo konde mume wangu, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu. Doris wetu atarudi na tutakuwa naishi naye kama zamani.
Mwanangu kwa aliko si yuko salama.
Ah, we kisigino. We bonge. We Samon. We kisigino. Huyu si kiparangoto huyu. Ndo yeye. Huyu anakaa nyumbani kwangu mimi mwenyewe. Nicheke kile kicheko ambacho wanasema Kibrazili. Walisema shilingi ngapi? Ah, hiyo sitaki yote, mimi nataka 10,000 tu au 5,000. Sasa anakaa nyumbani kwangu mimi, sasa anatafutaje vipi? Ndio maana walisema mtoto wa kitajiri kumbe.
Hatutaki kukata tamaa. Mithali tunaamini Mungu yupo, hatutaki kukata tamaa kabisa. Nini?
Halo?
Halo. Sikia, sikia. Mimi nafahamu mwanao alipo.
Nini?
Ninaye mimi nyumbani kwangu.
Unasemaje?
Sikia, mimi sitaki yoyote, si milioni 10, si milioni 20. Yaani mimi nataka unigee shilingi 5,000 tu ili leo nisirudi zangu nyumbani. Maana mashuti ninayopata kwa mke wangu Mungu mwenyewe ndo anajua.
Hivi wewe mpuuzi nini? Jambo la siasa unaleta mambo ya ulevi hapa, si ndio? Hem, tolee pombe yako huko. Bango gani? Puuzi sana wewe mlevi.
Mbona kama kakata?
Ni nani kwani?
Mlevi usije sema bango si bango gani? Mlevi sijui katoa namba si wapi si kwa nini? Simuelewa hata nini, ananichanganya mimi, anazidi kunichanganya tu. Ananichanganya mimi. Ah. Unashinda kulala mara masimu.
Basi mume wangu.
Siwezi kuacha pombe yangu.
Soka la uswahilini limetukuza, tumekuwa tukakesha uwanjani, ndoto zetu kutimia. Toka natoka nyumbani mpaka dimbani kuingia, tumechangisha bagala baka buza kujifidia.